Mdogo wangu samahani kidogo. Dogo samahani. Kuna kitu tunahitaji kuuliza. Kuna
Mbalamadi. Hawana kina nani?
Mimi siwajui, ila amenisimamisha kuna kitu anataka kuniuliza.
Nenda ndani. Habari zenu?
Njema. Safi.
Mna shida gani?
Kuna mtu tulikuwa tunamtafuta, ila kwa muonekano wako mzee wangu sidhani kama utakuwa unamfahamu huyo mtu. Chingi, twende.
Na kama nilivyokuambia daktari, mtu mwenyewe ndio hapa. Kama unavyomuona, akili zake hazipo sawa. Vampire, zombie, taila, haeleweki. Unene unene, fotom fotom. Kwa hiyo nilivyokufuata wewe daktari, umpeleke kwa watu wa Mirembe wenzie.
Na kutokana na uzoefu wangu wa kikazi, huyu anaonyesha dhahiri akili yake haipo sawa. Hivyo ni vyema tumchukue ili tumharakishe hospitali.
Nini? Au sijasikia vizuri? Eh? Yaani mchukue mwanangu, afu mpeleke wapi?
Ina maana huyu ndo mzazi mwenzako?
Ndio.
Sasa labda nikwambie kitu dadangu. Sawa? Huyu akili yake haipo sawa. Mtu mkubwa kama huyu na vitu anavyovifanya ni vitu viwili tofauti. Labda nikuulize swali. Nadhani katika uzazi wako wapo wanawake wenzako umezaa watoto ambao wanalingana umri na huyu. Je, unavyoona hao watoto wanafanana na akili za huyu mwanao? Nisikilize nikwambie, mimi nipo kwa ajili ya kumsaidia huyu. Hivyo naomba umruhusu huyu kijana ili mradi twende tukamsaidie afya yake ya akili aweze kutengemaa. Vinginevyo utakosa mtu wa kukusaidia katika maisha yako.
Kwa hiyo wewe ndo unamjua sana mwanangu, si ndio? Sasa kama machizi huyo wakuja naye huyo ndio chizi wa kwanza. Mbebe uondoke nayo na sio mwanangu. Hivi unamwona mzima wewe kuja naye? Mzima huyo?
Nisikize daktari. Mimi ndio baba mwenye huyu mtoto. Mimi ndio mwenye uchungu kwa huyu mtoto. Subiri tumchukue tumpeleke huko hospitali. Alafu wewe umening'ata. Takupakaza mavi ya kuku uoze meno.
Jamani, niache niende.
Umeona paka daktari ameondoka? Nikokotee mawe, nikufulomoe, nitakutandika. Pumbavu wewe.
Hapo sikia nikwambie. Mpango wa kumtoa mwanangu akili ukome. Sawa eh? Kama umeshindwa kukaa hapa ondoka. Au kama unataka kwenda kwa Mirembe, nenda wewe na uchizi wako. Hivi wewe mwenyewe unajiona mzima? Eh, mtu mzima anakuwa hivyo. Ona miwani ulivyoivaa kwanza. Kama mchomeo ya mageti.
Sasa unamwona mzima huyo mke wangu mpaka siku akubake ndio utaelewa mwanao chizi.
Hivi unaongea nini? Eh? Hivi hujui kama huyu mwanangu?
Ili chizi ili zombi halina akili, vampire, ne take busy about slow down. Uamini mke wangu.
Alafu wewe nitakufuata hapo.
Huku uchije utaacha ndala.
Unaona eh?
Leo nimepitia shuleni kwenu na nimepata taarifa zenu zote. Mbalamadi, taarifa nilizozipata kuhusu wewe kiukweli zimenivunja sana moyo. Mbalamadi, kila siku nimekuwa nikikukumbusha na kukupambania usome, lakini ndo kwanza unazidi kufanya mambo ya hovyo huko shuleni.
Hivyo unajua ni magumu kiasi gani unapitia kukupambania wewe usome? Unajua ni changamoto gani mimi ninazopitia kwa kwenye kazi za watu kukupambania wewe usome Mbalamadi? Alafu mimi natoa pesa zangu na kupeleka shule ukasome. Badala ujitahidi ufanye vizuri ili angalau nitie hata moyo mimi, ndo kwanza unazidi kufanya mambo ya hovyo huko shuleni Mbalamadi. Mbalamadi, kila kitu unachokifanya kwenye maisha yako leo hufanyi kwa ajili yangu, ila unafanya kwa ajili ya maisha yako wewe ya kesho. Kwa hiyo kama utaitumia hilo yako kucheza na kufanya mambo ya kipumbavu huko shuleni, basi unikomoe mimi, ila unajaribu kesho yako wewe mwenyewe. Hivi ulishawahi kuwaza hata ukiwa mkubwa utakuwa nani? Maana sije kana nahangaika natumia nguvu kubwa kulazimisha mwenzangu usome, kumbe labda mwenzangu una ndoto zako. Niambie, wewe una ndoto gani au unataka ukiwa mkubwa uwe nani?
Sijui.
Haujui? Kwa hiyo na maana Mbalamadi unaishi ishi tu kama mbuzi yani. Ule uende chooni ujisaidie, yani hamna chochote unachofikia kwenye kichwa chako, si ndio? Mbalamadi, mimi ninapambana kukusaidia wewe usome ili uweze kuja kujimudu baadaye na kusaidia familia yako. Ila sihangaiki kutoa pesa zangu ukasome ili uje kuwa mzigo baadaye. Kwa hiyo naomba ujitafakari sana kwa kina Mbalamadi. Hebu jiulize wewe ni nani, upo wapi na unaenda wapi? Mbalamadi, maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Usione watu wamefanikiwa, haikutokea tu ghafla. Unatakiwa ujitambue mapema, uanze kujipambania mapema. Usitumie huu umri wako na huu muda wako kucheza tu huko shuleni, ukitegemea labda siku utakapokuja kuwa mkubwa ndo utaanza kuyatengeneza maisha. Maisha ni misingi, unaanza kujielewa na kujiwekea misingi yako mapema na kujipambania mapema. Naomba ujitambue Mbalamadi. Sitaki tena kuona unafanya mambo ya kipumbavu huko shuleni, mimi ninahangaika, afu mwenzangu unaenda kucheza huko.
Sawa baba.
Kasongo,
Naam.
na wewe pia nilionana na mwalimu wako na amenipa pia taarifa zako. Hongera. Ameniambia kuwa unafanya vizuri sana na umepandishwa madarasa kutoka darasa la kwanza mpaka sasa uko darasa la tatu. Hivyo ndo jinsi mimi ninavyotaka. Natamani nikiwekeza hela yangu mnitie moyo kwa kufanya vizuri. Nikiona kama hivyo mimi mwenyewe nafarijika, naona sifanyi kazi ya bure. Nakuwa na moyo wa kuwapambania zaidi. Kwa hiyo naomba usibadilike Kasongo, endelea hivyo hivyo. Unajua vizuri maisha yako Kasongo, sawa? Na nina zawadi yako hapa. Chukua.
Asante.
Nimefarijika sana nilipoona simu yenu. Bila shaka mtakuwa mmempata huyo mtoto. Yuko wapi?
Tumemkosa.
Mmemkosa? Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kunisumbua mimi natoka ofisini na kuja huku kumbe hamna kitu chochote mlichokifanya? Hivi mnajua kwamba mimi nimeacha shughuli zangu huku? Yaani mnanisumbua na kuja huku najua mtoto mmempata, kumbe hakuna mtu yoyote. Mpo serious kweli nyie?
Samahani bosi. Na pia tusamehe kwa kukuharibia ratiba zako. Ila kitu kilichofanya tukuite hapa, tumeona uwezekano wa kumpata ule mtoto haupo tena. Kwa sababu tumezunguka maeneo haya yote haya, hatukufanikiwa kumuona. Na tumeuliza wakazi wote wa maeneo haya, wanasema muda mrefu hakufanikiwa kumuona huyo mtu. Kwa hiyo tunahisi sasa hivi huenda hayupo katika maeneo haya.
Da.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Anyway, kwa elimu.
Bosi, vipi kuhusu mazingira yetu?
Mazingira gani hayo? Kwani nimesahau kuhusu makubaliano yetu? Tulikubaliana ya kwamba mpaka mtakapokuwa mmefanikisha kazi ndio nitawapa pesa. Sasa nawezaje kuwapa pesa wakati kazi hamjakamilisha?
Ina maana bro, sisi tumeacha mambo yetu, tumefuatilia mambo yako wewe, afu dakika za mwisho unataka kutuacha hivi kiasala sala. Hivi anatuchukuliaje huyu? Wewe mshamba.
Wewe nadhani hutujui. Unataka kuona upande wetu wa pili. Sasa kama wewe kweli kidume, piga hata hatua moja hapo. Kama hujauona mdomo wako bila kioo, mshamba wewe.
Kwa hiyo Chokolao amefurahi mwenyewe babangu alivyokuwa ananisema na kunidhalilisha. Kwa hiyo hicho ndicho nakitaka. Mimi na babangu tugombane, anione mjinga, afu akuone una maana, si ndio? Alafu anakuletea na zawadi, unakula mbele yangu, una enjoy, unajilamba. Mimi hukuniona pale ninavyohangaika. Yaani unajilamba kama paka. Kwa hiyo uko unanilingishia, si ndio?
Lakini mimi kaka alinipa zawadi, sasa mimi kosa langu lipi hapa?
Ah? Kwa hiyo kuona kosa lako. Yaani umeingia kwenye familia yetu, kila siku tunafarakana, tunagombana kwa ajili yako, alafu unasema uone kosa lako. Hasa kama ulijua kosa lako. Kosa lako ni kuja katika hii familia. Wewe unatakiwa urudi huko majalalani ulipotoka.
Sawa, nitaondoka. Ila mpaka yule alionileta katika hii nyumba ndo aniambie niondoke, lakini sio wewe.
Hii? Unasemaje wewe Chokolaa? Yaani wewe Chokolaa unajibu mimi hivyo? Ushaanza kuwa na jeuri? Yaani kupandishwa darasa tu ushaanza kuona mimi tunafanana. Au hicho kizawadi ulicholetewa na baba, unajiona wewe ndio mtoto wa mwenye nyumba. Umeshasahau nafasi yako humu ndani. Unataka nikukumbushe? Eh? Unataka nikukumbushe ni nani katika hii nyumba? Mbona unanyamaza? Sema tu fyoko nikukumbushe na makonzi. Yaani nitakupiga makonzi mpaka mirija ya damu ipitishe maji. Yaani mimi unaniuzi, sio nikutie kwenye kiroba kama paka nikakutupe kwa mabondeni au nikutie tofali la kichwa nikuue sasa hivi. Yaani wewe dogo wewe, ipo siku utanipa kesi humu ndani. Yaani ninavyokuwa sikupendi, sijui upoje. Yaani tangia siku ya kwanza nilivyokuona tu katika hiyo nyumba, nikajua tu nimetoa mikosi. Mtu mwenyewe ueleweki, sura mbaya kama kinyago. Hebu kwanza ondoka hapa nisije nikakuua sasa hivi hapa. Da! Huu ni mtihani ya Mungu. Yaani hapa kimekaa wiki mbili tu, kazi ndo kama hii. Je, kikaa mwezi, si nitakonda mimi? Da! Yaani kikitoto kina roho mbaya kama sura yake. Puh.
Vipi? Ulifanikiwa kumpata yule mtoto?
Hapana, sikufanikiwa. Na hata hivyo inaonekana amehama kabisa kwenye huu mtaa, maana pale anapoishi hapatikani kabisa. Sasa sijui amehama au labda ameenda mtaa mwingine kuokota makopo, au sijui kuna mtu amemchukua, yani ananichanganya kabisa.
Bila shaka kuna mtu atakuwa amemchukua. Maana mtu yoyote akigundua uwezo wa ule mtoto atatamani kumtumia. Na sijui kwa nini sikuliwaza hili. Laiti ningejua ningemchukua siku ile ile kwa ajili ya kumtumia.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu mpango wetu? Ni maana kwamba ndio tutakuwa tumepoteza kila kitu.
Ila kuna tatizo limetokea ofisini na linahitaji IT wa kulisolve. Sasa kwa kuwa wewe Wambura ni IT, itabidi nikuunganishe wewe ili kipindi unalisolve hilo tatizo uweze kuhaki na mifumo ya ofisi, na kupitia njia hiyo tunaweza kupata taarifa zao zote na tutajua hata ile password mpya ya benki ambayo wamebadilisha.
Mchuchu, wewe ni genius yani. Na nakuona mbali sana miaka 5 ijayo. Na kama tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja, tutafika mbali sana. Na kiukweli kama tutaendelea kuwa pamoja hivi, basi tutatoka kwenye huu maskini na majina yetu yatakuwa makubwa sana. Na siku moja Majina yetu yatazungumzwa sana kwenye huu mji.
Wewe. Wewe unamaliaje hivyo mwanaume mwenzako? Wewe vipi, ume left group nini? Unautaka? Wewe vipi?
Baba, mimi nataka kulala.
Mimi baba no, mimi babako. Na nishakwambia toka muda. Mimi sio babako. Mimi nitakuwa na mtoto mkubwa kama wewe. Pumbavu. Sipendi. Na uliye tena sipendi.
Baba bana, mimi na usingizi, nataka ndale kwenye kifua chako.
Wewe bwana usikii, na nishakwambia mimi sio babako. Wewe mbona unanitafutia kesi ya mtoto lakini? Unajua jela yangu ipo mikononi mwako. Muda wote mimi nitaenda jela. Maana naona unanifatafata sana wewe mtoto. Na kila nikijitahidi nikukwepe naona unakuja kwenye anga zangu. Yaani subutu tu kuniita baba nikuoneshe.
Sawa baba.
Mungu naomba unipe uvumilivu ninusuru na hili jambo. Maana naona kabisa naua mtu. Naomba uvumilivu wa kuzuia hizi hasira.
Ah baba, tulale sasa.
Mungu mwenyewe unaona. Naomba nimuonje angalau kidogo.
Kwa majina naitwa Samson Limbo, ni IT. Nimepata taarifa kwamba mna tatizo la kimfumo hapa ofisini kwenu, na nikasikia mnahitaji IT wa kusolve hilo jambo.
Ni kweli tuna tatizo la kimfumo hapa ofisini kwetu, na muda mrefu sana tulikuwa tunatafuta IT, lakini wewe ni nani alikupa hizi taarifa?
Ni IT mmoja ambaye nafahamiana naye aliniambia kwamba yeye ndo alipata hii tenda, ila kwa bahati mbaya akashindwa kuitatua, na kwa kuwa yeye anauamini uwezo wangu akaamua kuniconnect na nyie ili nije kutatua hili tatizo.
Oh, bila shaka atakuwa ni Ngomo.
Yes, of course, ni Ngomo. Yeye ndo alinipa maelekezo yote haya kuhusu hili swala.
Basi haina shida, karibu sana. By the way, kompyuta yenye tatizo la mfumo ni hii hapa, kwa hiyo unaweza kuja kuanza kazi.
Sawa boss, haina shida. Naomba nikwambie kitu. Mimi ile kazi tayari nimeshaimaliza na nimeifanya kwa ubora wangu unavyotakiwa. Ila kuna jambo moja naomba unisaidie. Wakati nanyonya data katika kompyuta ya ofisi, ghafla bosi alirudi. Kwa hiyo nikashindwa kuichomoa ile flash. Kwa hiyo naomba unisaidie kuichomoa hiyo flash na utaniletea. Naamini kabisa bosi hataweza kuiona. Sawa sawa. Mimi ndo Simon Wambura. Watakoma mwaka huu.
Oh, kumbe nawe ndo unatoka.
Yeah, ndo natoka.
Basi sawa, na mimi ndo natoka. Tuongozane.
Sawa.
Hata hivyo nimeshaitwa usafiri. Hivyo nadhani tumsubiri tu hapa.
Hata hivyo mimi kwangu ni hapo tu. Kwa nadhani ningetangulia, wewe endelea kusubiri.
Hapana jamani, mimi nakuomba nitakupa tu lift nikuache hapo kwako afu mimi niendelee na safari.
Sawa.
Asante jamani. Hata hivyo sijui kwa nini hata nimetokea kuipenda kampani yako. Na hata siku usipokuja kazini, mwanzo huwaga naboeka kweli. Na ninapokuwa na wewe kama hivi, basi nakuwa na amani kweli yani. Sawa basi, tunaweza kwenda.
Majina naitwa Samson Limbo, ni IT. Nimepata taarifa kwamba mna tatizo la kimfumo hapa ofisini kwenu, na nikasikia mnahitaji IT wa kusolve hilo jambo.
By the way, kompyuta yenye tatizo la mfumo ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuja kuanza kazi.
Sawa boss, haina shida. Mimi ile kazi tayari nimeshaimaliza na nimeifanya kwa ubora wangu unavyotakiwa. Ila kuna jambo moja naomba unisaidie. Wakati nanyonya data katika kompyuta ya ofisi, ghafla bosi alirudi. Kwa hiyo nikashindwa kuichomoa ile flash. Kwa hiyo naomba unisaidie kuichomoa hiyo flash na utaniletea. Naamini kabisa bosi hataweza kuiona. Sawa sawa. Mimi ndo Simon Wambura,